Sasa tumeona moyo wako umetupatia maji na sisi tukasema tukubariki kwa
Tumeona moyo wako patia maji.
Asante, asante, asante.
chakula. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini kabisa Mungu amekubariki. Siku ya leo nataka nifanye ziara fupi ya kutoka hapa Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili, kuelekea kijijini kabisa kwenda kugusa maisha ya wahitaji. Mara nyingi tumekuwa tukiwagusa watu ambao wako mjini, tumeshindwa kuwafikia watu ambao wako pembezoni ya miji na vijijini. Leo nafunga safari ya karibu masaa 3 kuelekea kijijini kwenda kugusa maisha ya wahitaji. Ninaamini kabisa wako watu ambao wanatamani wafikiwe, na kwa maombi yako tutaenda, tutafika salama. Mungu wa kugusa wahitaji tayari ni huu, nimeshaupakia kabisa. Naenda mbali kabisa, na kwa neema ya Mungu tutafika salama tayari. Bwana Mungu, najikabidhi mkononi mwako. Naomba neema yako iambatane pamoja nami na wale ambao nitashirikiana nao katika jina la Yesu Kristo. Yes. Tayari tumeanza safari, tunaendelea na safari. Tunaelekea huko kijijini kwa neema ya Mungu. Kama unavyoona mbele huko, tuko polini kabisa, tunaendelea kukata mbuga kwa mbuga tukielekea sehemu ambayo tunaamini Mungu ataenda kugusa maisha ya wale aliowakusudia sana na atutendee mema. Amen. Kwa Mungu nimefika huko kijijini, hata sijui kunaitwa wapi, lakini kama mhitaji, kama nimebadilisha nguo, nitaenda kama mhitaji ili nione nitakarimiwa vipi. Matunda. Oh, njaa inaniuma. Siwezi kupata chochote.
Bado matunda hayajaiva, chakula bado.
Njaa inaniuma, hata sijui nani nitapata wapi chakula. Njaa inaniuma kweli kweli. Hata vimiogo hamna. Okay. Mama asante. Kwa Mungu nimeenda kwa mtu wa kwanza, ameshindwa kunionyesha ushirikiano. Nimemuomba anipatie chakula kidogo, hata miogo, lakini amesema vyote hivyo hana. Natamani nipate mtu mwenyewe anaweza kuwa na ukarimu ili pia na sisi. Habari ya leo? Za saizi? Habari ya leo? Salama, sijui wenyeji wa hapa? Oh. Mwenyewe ameenda shamba. Mungu, naenda kwenye nyumba hiyo unayoiona mbele. Naenda kwenye nyumba hiyo unayoiona mbele hapo. Kabisa. Nataka niende niulize namna kupata msaada.
Ugeni sana njei.
So sina wenyeji. Sina wenyeji.
Basi hapa tunakunywa uji na ndio mwenyeji.
Ndio niliotoka. Nimeenda kumwomba msaada wa chakula, naye amenisaidia. Sasa kwa ukarimu na sisi tunaenda kumuonyesha kile Mungu ametubariki. Nilikuwa na bahasha ya hela, sijui nimeweka wapi.
Ngeomba vile vioo basi vifungwe, gari funge vioo.
Nini?
Vioo kwenye gari.
Vyoo tufunge. Pandisha vyoo. Mtu wa Mungu, huyu mzee amenibariki kwa chakula. Nasienda kumbariki kwa unga, sukari na mchele na viatu. Kuna mtumishi wa Mungu hapa. Tayari tunaenda jui kwamba tunaenda kufanya nini. Nimeenda kumwomba msaada, amenipatia chakula. Sasa haelewi ni nini ambacho naenda kufanya. Wacha tukaone. Hodi hodi.
Sana.
Tubariki wote.
Asante sana. Tumefurahi kuwa na wewe, tumebarikiwa. Wakati mwingine tutafika kutembelea. Unaitwa nani sasa?
Mimi naitwa Hamisi.
Hamisi. Hamisi nani?
Lakini hapa jina langu maarufu Mpemba. Mimi ni Mpemba kutoka Zanzibar.
Oh, Mpemba kutoka Zanzibar.
Hapa ukifika hapa kote kuuliza kwa Mpemba ndio atakuleta hapa.
Atakuleta hapa. Sasa ngoja tuondoke na muogo wetu huu sasa.
Haya, mwisho.
Tunashukuru sana.
Haya.
Mtu wa Mungu, bado safari inaendelea kama unavyoona.
Kwa tumeshaenda Morogoro tumerudi.
Haya. Sema udongo wako mzuri. Tulikuwa tunapita sasa, njaa imetukamata na tukaona sasa kuiba ni kitu kibaya. Kasema ngoja tukuombe kama tukapata chochote kitu.
Hivi amna, manake mimi mgonjwa.
Mgonjwa.
Hakuna nani sana hali yangu mbaya
Ah.
nini hivi njaa njaa
We haupiki?
Mimi sipiki.
Hauna wajukuu?
Wajukuu wana nani wanakwenda na masafari yao, mwingine kenda Pingu kwenye kazi, mwingine yuko pale anatengeneza matafari, wawili tu basi.
Oh. Ungepata sasa basi hata maji, maana njaa zinatuuma.
Nikampeni waje.
Maji ya kunywa. Pole lakini pole.
Pole sana.
Pole sana.
Nishike wapi? Asante.
Kwanza halafu nendeni hapo kwenye miji hapo.
Hapo nikapata msaada.
Sisi tunapata msaada pale.
Sawa. Nashukuru sana. Nataka tukae tupumzike kidogo. Nasema nataka tukae tupumzike kidogo.
Maji vipi? Basi.
Naendelea kunywa? Au nataka urudishe ndani?
Ah, sawa. Ukenda.
Anakuja. Sasa Bi Fatuma, hii ni mizigo yako. Pokea tu.
Kama zawadi.
Sasa tumeona moyo wako umetupatia maji na sisi tukasema tukubariki kwa chakula.
Tumeona moyo wako patia maji.
Asante, asante.
Tumeona moyo wako wewe ni wa upendo na sisi ikabidi tukuonyeshe upendo.
Ndiyo, ndiyo, asanteni sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, maji yako haya hapa. Tunashukuru.
Asante.